Been cleared by the IEBC. Let's listen in a little bit what's going on in Mombasa.
Hakuna hata mmoja Mombasa amechukuliwa, na hayo yote yanafanyiwa watu wa Mombasa na watu wa pwani kwa jumla. Nawaambia watu wetu wa pwani waelewe haya, watu wa Jubilee hawatupendi wala hakuna siku watatupenda. Sio ati hawampendi Joho, hawapendi watu wote wa pwani, wanampenda yule ambaye wanaweza kumnunua wakamtumia vile wanataka. Lakini sisi wengine mumetuona hatuwezi kukanyaga katika function kwa sababu gani? Iko tofauti ya function ya serikali na function ya party. Jana na juzi ilikuwa ni function ya Jubilee ama pale serikali, na tuelewe kwamba kama SGR ya serikali ni yetu sisi sote, watu wa Mombasa, watu wa Pwani, watu wa Kenya mzima, kwa sababu pesa hizo zitatoka kwenye tax zetu. Ni kweli ama si kweli? Na
Okay, so that is what is currently happening in Mombasa. We do know that the governor there, Ali Hassan Joho, has just been cleared by the IEBC. Allow me to bring in my colleague, Francis Ontomwa, who's also in Mombasa for us. Ontomwa, it is a big day for Mombasa Governor Ali Hassan Joho. There have been questions raised about the genuineness of some of his academic papers, and putting in mind the fact that I